Rais wa Irani na Putin uso kwa uso, hoja nzito za usalama na biashara zajadiliwa, mvutano ukipanuka. Habari kubwa kutoka kwenye siasa za kimataifa zinaendelea kuibua maswali mazito. Irani na Russia wanazidi kusogeleana wakati hali ya Mashariki ya Kati ikiwa bado haijatulia. Na sasa kuna taarifa kwamba rais wa Iran Masoud Pezeshkian anatarajiwa kukutana ana kwa ana na rais wa Russia Vladimir Putin katika mkutano wa Shanghai Cooperation Organization SECO utakayofanyika Bishkek, Kyrgyzstan wiki ijayo. Huu hutakuwa mkutano wa kawaida. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa balozi wa Irani nchini Russia, Kazem Jalali, Pezeshkian anatarajiwa kukutana na Putin kwa mara ya sita ana kwa ana tangu aingie madarakani. Lakini swali kubwa ni hili: kwa nini mkutano huu unakuja wakati huu? Kwa nini Irani inahitaji Russia zaidi sasa? Na kwa nini Moscow inaendelea kuimarisha uhusiano wake na Tehran wakati Marekani ikiendelea kuongeza shinikizo dhidi ya Iran? Hapa ndipo mambo yanakuwa mazito, kwa sababu tunachokiona sio tu urafiki wa viongozi wawili, ni mchezo mkubwa wa nguvu, usalama, biashara, nishati na ushawishi wa kimataifa. Kwanza kabisa ni muhimu kuelewa kwamba Iran kwa sasa iko katikati mazingira magumu sasa ya kisiasa na kiuchumi. Mzozo wake na Marekani umeendelea kwa miezi kadhaa. Marekani imeongeza vikwazo na shinikizo la kiuchumi huku biashara ya Iran ikiwa chini ya presha kubwa. Aidha, suala la Strait of Hormuz limekuwa moja ya maeneo muhimu zaidi katika mzozo huu. Njia hii ya baharini ni muhimu sana kwa biashara ya mafuta na gesi duniani. Mabadiliko yoyote makubwa katika usalama wa Hormuz yanaweza kuathiri sio Iran na nchi za Ghuba pekee, bali pia masoko ya mafuta duniani. Na tayari tumeshuhudia bei ya mafuta ikipanda kutokana na hofu kuhusu usalama wa usafirishaji katika eneo hilo. Reuters iliripoti Agosti 27 kwamba mafuta yalipanda zaidi ya dola 1 kwa pipa huku matumaini ya mazungumzo ya Marekani na Iran yakififia. Hii ndiyo sababu mkutano wa Pezeshkian na Putin una umuhimu mkubwa. Iran inahitaji washirika, Russia nayo ina maslahi yake. Na katika siasa za kimataifa, wakati nchi mbili zinazopokuwa chini ya shinikizo kutoka kwa nguvu kubwa, ushirikiano wao unaweza kuongezeka haraka. Moja ya mada kubwa inayotarajiwa kujadiliwa ni biashara. Irani na Russia zimekuwa zikijaribu kupanua biashara yao kwa kutumia njia ambazo zinaweza kupunguza utegemezi wa mifumo ya Magharibi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka upande wa Iran, maeneo makuu ya ushirikiano kati ya Tehran na Moscow ni pamoja na mkataba wa ushirikiano wa kimkakati, biashara huria na Eurasian Economic Union, International North South Transport Corridor, mifumo ya fedha na benki pamoja na nishati. Hii ni muhimu sana. Kwa nini? Kwa sababu vikwazo vya Magharibi vimewafanya biashara ya Iran na Russia kuwa changamoto, lakini nchi hizi mbili zinaweza kujaribu kujenga njia mbadala badala ya kutegemea njia za biashara zinazopita katika mifumo inayodhibitiwa kwa kiasi kikubwa na nchi za Magharibi. Tehran na Moscow zinaweza kuimarisha njia zao za kibanda. Hapa ndipo International North South Transport Corridor Au Iran inapoingia. Ni mpango wa usafirishaji unaolenga kuunganisha maeneo ya Asia na Asia kupitia Irani na njia nyingine za kanda. Kwa Irani, njia kama hii inaweza kuwa muhimu sana. Kwa Russia pia inaweza kuwa muhimu sana, kwa sababu Moscow imekuwa ikitafuta njia zaidi za biashara na masoko yasiyotegemea miundombinu ya magharibi. Hii ni ICAKA Media, mimi ni Press Motivator. Asanteni.